Mawili wataka lipi? Unataka nikuombee dua ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuponyeshe hayo maradhi, au unataka uwe na subira ili muradi uingie peponi siku ya Kiyama? Famadha qalat imra'atu linnabii sallallahu alaihi wasallam, nini mwanamke yule alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Qalat imra'atu salihatu linnabii sallallahu alaihi wasallam, alisema mwanamke yule kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Habib Allah, ewe kipenzi cha Mwenyezi Mungu, bali mimi nitasubiri, usiniombee dua, nitafanyaje? Nitakuwa na subira, acha niendelee kuumwa ili muradi nipate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala za kuingia peponi siku ya Kiyama. Kwa hiyo mwanamke huyu katika mtihani huu wa kuombewa dua na mtihani huu wa kuendelea kuwa na maradhi, yeye alichagua ni bora aendelee kuwa na mtihani ule ambao Mwenyezi Mungu amempa, awe na subira, siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuingize katika nini? Katika pepo. Leo hii ndugu zangu Waislamu, tunaona jamii namna inavyohangaika pale ambapo Mwenyezi Mungu anapoipa mitihani midogo tu, jamii inahangaika, jamii inakuwa haina utulivu, jamii husema mengi yanayosemwa, si bure, labda huyu amelogwa, labda hili limesababishwa na mtu fulani. Hayo yote ni masala ambayo hayatakiwi Kiislamu. Lazima urejee kwa Mwenyezi Mungu kwa kila jambo ambalo linakupata, lazima uwe na subira. Ikhwatul ajilla, watukufu Islam, inna Allah ta'ala yajma'u ahla al-bala'i yawm al-qiyama, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawakusanya wale wote waliopewa mitihani hapa duniani siku ya Kiyama, tahta shajaratil balwa, chini ya mti unaoitwa mti wa kuonjwa. Wayaqulu lahum ya ibadi, na atasema kuwaambia watu hao, enyi waja wangu, enyi waja wangu, wallahi mabtulitukum, wallahi sijakuonjeni nyinyi, sijakupeni nyinyi hii mitihani niliyowapa kwa unyonge wenu mliokuwa nao, au kwa udhalili wenu mliokuwa nao kwangu mimi. Innama btulitukum lianna dunya la ta'dil indi janaha al-ba'udha, hakika nimekupeni mitihani hii katika hii dunia kwa sababu nimeona kwamba hii dunia si lolote, wala hailingani sawa kwa thamani hata bawa la mbu, hata bawa la nzi lina thamani sana kuliko dunia na vilivyomo ndani ya dunia. Ndio maana nikawapa nini? Nikawapa mitihani. Kwa hiyo nafsi ya kuwa nimekupeni mitihani duniani na mkawa mnasubira, leo hii nawakusanya katika nini? Katika mti huu unaoitwa shajaratul balwa, mti wa kuonjwa au mti wa watu waliokuwa mitihani katika dunia. Watukufu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isbiru, kuweni na subira, kuweni na subira, wasabiru, na mshindane kuwa na subira, warabitu, na mjifunge, mjidhibiti katika nini? Katika subira. Wattaqullaha la'allakum tuflihun, na muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili mpate kufaulu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, hili dunia wamepita wengi, na sisi tupo ndani ya dunia tutaendelea kupita, lakini kuna wengi walionjwa mitihani mizito kulikoni ya kwako wewe, wakawa na subira, na wapo miongoni mwa watu walionjwa wakafeli, mwisho wake wakaingia katika matatizo, wakatengeneza chuki kati yao wao na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baadaye mwisho kabisa ndio nakuja kusema bwana, inapaswa mimi na subira, kwa kweli Mwenyezi Mungu amenionja. Sasa matatizo kama hayo ambapo unapoyapata, alafu nafsi yako ikababaika, ukasema ya kusema, ukamshirikisha Mwenyezi Mungu, ukazungumza ya kuzungumza, alafu mwisho ndio ukaja kusema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hapo Kiislamu hauhesabiki kama wewe una subira. Ndio maana Mtume anasema innama sabru inda sadmati alula, hakika subira inakuwa ni pale mwanzo tu mwanadamu anapata tatizo akasema alhamdulillah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tumuombe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azishikamanishe nafsi zetu kuwa na subira Katika yale ambayo yanayotuonja hapa duniani, ili muradi tukapata radhi zake mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Fa idha quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaytanir rajim. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Ya ayyuhalladhina amanu isbiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم ليغفر لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله الذي هدانا للإسلام وما كنا لنهتدي اتباع الإسلام لولا أن هدانا الله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا مصطفانا محمدا عبده ورسوله، وبعد. Watukufu Islam, baada ya kushukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutaka rehema na amani zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kama tulivyoona katika hutuba yetu ya kwanza namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam namna wanavyotaka tuwe na subira. Tumeona kuwa na subira kuna fadhila kubwa sana na kuna utukufu mkubwa na kuna malipo makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tukajaribu kutoa kisa cha huyu mama ambaye alipata matatizo mazito, alikuwa na mtihani mzito wa maradhi, akaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini namna alivyotakiwa achague katika moja ya mawili, yeye aliona ni bora aendelee kuwa na mtihani huu wa maradhi, ili mradi apate shifa, ili mradi apate pepo mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Watukufu wa Islam, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye Qur'ani, lazima muwe na subira, lazima muwe na subira na mshindane katika kuwa na subira na mjifunge katika subira. Sio mtu leo hii unakuwa na subira alafu baadaye anakuja mtu anakushawishi. Lakini ndugu yangu, fikiri sana, fikiri zaidi, inawezekana sio Mwenyezi Mungu bwana, na wewe ukayumba, kweli inawezekana bwana, maanake dunia sasa imeharibika bwana. Ukaona subira yako ile ambayo ulisubiri siku tatu siku nne ni ya bure, baadaye anakuja mtu anakushawishi, unaungana naye, anakupeleka huko anakupeleka, badala yake subira yako inabatilika na mwisho wake unaingia katika nini? Katika dhima, katika ghadhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume anasema hakika mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtu huyo atakuwa amekufuru, na mtu mwenye kukufuru hapa duniani hana malipo isipokuwa mafikio yake ni mbele ya Mwenyezi Mungu, ni motoni siku ya Kiyama. Watukufu Islam, mama huyu alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi nasubiri juu ya maradhi haya nilionayo ili muradi nipate radhi za Mwenyezi Mungu za kuingizwa peponi siku ya Kiyama. Lakini baya zaidi, Mtume, endapo mimi napoanguka atakashaf, yaani huwa nguo zangu hizi zinapeperuka peperuka,